Jenerali mmoja wa jeshi la wananchi la FARDC kule nchini DRC Congo ameongea na vyombo vya habari baada ya mkutano kumalizika, mkutano wa kuwataka viongozi kuwataka Tshisekedi pamoja na Paul Kagame waweze kukaa chini na kuweza kuangalia kumaliza mgogoro, lakini pia kwa kauli ya SADC kwamba wanatakiwa Felix Tshisekedi rais wa Kongo akae chini na M23 kuangalia namna ya kumaliza mgogoro. Lakini jenerali kiongozi wa jeshi anasema kwamba yeye hakubali wala wao hawatakubali kuangalia kukaa chini na hawa watu. Wanachokitaka ni amri ya Tshisekedi awapatie amri wa.
Sisi tunakatala kabisa, hakuna mazungumzo yoyote ile Rais Tshisekedi ataifanya wakati sisi tuko hapa na tuko nyuma ya Rais Tshisekedi. Atuangalilie sisi namna gani tutafanya kwa ajili ya kupambanisha yule adui. Sisi tunapinga ile kusema kwamba kukuwa negotiation au mazungumzo na M23 haitawezekana, sababu kufanya mazungumzo na M23 ni kuuzisha nchi yetu, ni kuuzisha mashariki ya nchi, ni kutafuta wakubali mikataba yao ambao M23 walifanya wakati walikuwa wangali CNDP, walifanya mikataba yao, na hiyo mikataba ni mubaya sana, ambayo inaweza tuma nchi itumbukie katika shida, katika balkanization.
Viongozi mbalimbali wa wazalendo wameanza kufanya meeting kote tarafani Fizi, lakini pia nje ya tarafa la Fizi. Labda upande wako bado hujafanya hivyo. Je, una mpango gani kuhusiana na swala la kuhamasisha vijana hadharani?
Tayari tulishaanza kabisa kuhamasisha vijana. Sisi tunakatala kabisa
Hiki kitu ambacho jenerali anakiongea ama hii kauli ambayo ameitoa kuhusu namna ya kulinusuru taifa na namna ya kuweza kulinda rasilimali za nchi ni kitu cha msingi sana ambacho viongozi wa juu wanatakiwa kukiangalia, sio kitu cha kukipuuzia, kwa sababu once wamekubali kukaa chini na hao watu, ina maana kwa namna nyingine ama kwa namna moja ama nyingine, kwa upande fulani nimejaribu kumwelewa kwamba itabidi wapitishe mikataba ambayo itaendelea kulizamisha taifa na sio kuliletea taifa faida.
ile Rais Tshisekedi wakati sisi tuko hapa sisi namna gani yule kwamba kukuwa negotiation au mazungumzo na M23 haitawezekana. Kufanya mazungumzo na M23 kuuzisha nchi yetu, mikataba ambao M23 walifanya wakati walikuwa wangali CNDP, mikataba ambayo inaweza tuma nchi itumbukie katika balkanization.
Ina maana wapitishe kama ni pesa, ina maana pasenti fulani, kama ni swala la uongozi basi na wenyewe waingizwe ndani.
Pia nje ya tarafa la Fizi. Labda upande wako bado hujafanya hivyo.
Sasa hakutakuwa na manufaa hapo.
Je, una
Yani kwa maana nyingine ni kwamba bila kuangalia wanaweza akajikuta wanatengeneza usaliti ambao hautawahi kuisha.
Tayari tulishaanza
Kwa mfano, unaona sasa hivi huyu jenerali ameamua kusimamia msimamo wake, lakini pia kuna wengine pia ambao wataamua kusimamia msimamo wao. Nini kinatokea? Ndio kile ambacho tunasema lazima kuwe na umakini, kwa sababu taifa linaweza likazalisha uasi mkubwa sana sana sana. So lazima wawe makini.
nchi yetu ni kuuzisha mashariki ya nchi, ni kutafuta wakubali mikataba yao ambao M23 walifanya wakati walikuwa wangali CNDP, walifanya mikataba yao, na hiyo mikataba ni mubaya sana, ambayo inaweza tuma nchi itumbukie katika shida, katika balkanization.
Viongozi mbalimbali wa wazalendo wameanza kufanya meeting kote tarafani Fizi, lakini pia nje ya tarafa la Fizi. Labda upande wako bado hujafanya hivyo. Je, una mpango gani kuhusiana na swala la kuhamasisha vijana hadharani?
Tayari tulishaanza kabisa kuhamasisha vijana.
Kwa hiyo lazima watengeneze namna ya kwanza tu majeshi ya serikali kuwa kitu kimoja na kuwa na kauli moja ambayo hiyo kauli inaendana na kauli ya Rais Felix Tshisekedi. Ukiangalia mikutano yote Rais Felix Tshisekedi hajaatendi licha ya mkutano wa juzi ambao alihudhuria kwa kupitia Zoom meeting, lakini nini kilimfanya asiweze kufika? Kwa sababu inawezekana kabisa kwamba hiki kitu anachokiongea jenerali hapa lazima kilikuwemo moyoni mwake kwa namna yoyote, kwamba hataki maridhiano yoyote na M23, kwa sababu hakuna ajenda ambazo wao wanaweza kumpatia za kuweza kuendesha nchi kwa ajenda za M23, haiwezekani. So unaona kuna wengine hapa wanajaribu kumuonyesha wanajaribu kumuuliza maswali kwamba tunaona kuna wazalendo wanaendelea kufanya vikao na vitu kama hivyo, yaani kwamba yawezekana kuna vikao vya namna ya kuweza kufanya uungwaji mkono, kuwaunga M23 mkono, kwa sababu M23 wameshaanza kampeni yao ya kuwataka vijana, ya kuwataka wazalendo na kushawishi pia FARDC kujiunga na wao. Ndicho kitu ambacho wanakifanya M23. Sasa hapa panahitaji hekima, lakini pia panahitaji msimamo wa kuweza kusababisha msimamo ambao utasababisha taifa liweze kusimama na taifa liweze lisiweze kuingia katika machafuko. Kwa hiyo kauli ya kiongozi hapa mimi naweza nikasema nimeielewa, lakini hii kauli pia inaweza ikawa nzuri ama ikaleta shida, kwa sababu ukiona hapa ina maana wanamshurutisha rais asikubaliane. Utaona rais alisema kwamba amekubaliana. Kumbuka hapa rais alisema amekubaliana na kile ambacho SADC walikizungumza kwamba atakuwa tayari kukutana na kwa kikao kingine kukutana na Paul Kagame, wakae chini wayamalize. Lakini pia SADC ilikuwa imependekeza kwamba ikiwezekana Rais Felix Tshisekedi aweze kukutana na viongozi wa M23, wakae chini waweze kuyatafakari nini ambayo yanawafanya waweze kugombana na kulumbana na kuliweka taifa katika hali mbaya. Umeona, baada ya yeye kusema amekubaliana, anatokea kiongozi ambaye ni kiongozi wa jeshi. Sijui kama unanielewa ndugu yangu. Kiongozi wa jeshi anasema hawako tayari, ijapokuwa wako nyuma ya Felix Tshisekedi, wanataka wasikie kauli yake ya kwamba hawataki chochote ambacho kinaitwa maridhiano ama kikao chochote, kukaa chini kuanza kupanga ati sijui wawasikilize M23 na vitu kama hivyo. Hicho kitu wao hawataki. Wanachokitaka ni kwamba wao wapewe ruhusa ya namna ya kuwasambaratisha M23, waondoke, wasikalie mali ambazo zinahusu serikali, wala wasikamate maeneo yoyote ambayo serikali inayafanyia kazi. Ndicho kitu ambacho kiongozi anajaribu kusema hapa. Sasa nini ambacho nilikuwa namaanisha? Nilikuwa namaanisha kwamba hapa panahitaji hekima sana. Hebu just imagine kwamba kama rais atakuwa kinyume na viongozi kama hawa. Umenielewa? Ukiangalia sura ya huyo kiongozi unaiona ni kitu ambacho anamaanisha. Na nyuma ya huyo kiongozi kuna watu ambao wanamuunga mkono na kauli yake. Ina maana hajatoka yeye kusema, ametoka kwa kauli ya watu wengi. Umeona? Ndio maana amekuja kutoa msimamo wake kwa waandishi wa habari. Kwa hiyo hapa panahitaji kabisa, panahitaji neema na hekima zitumike kuhakikisha Rais Tshisekedi anaunganisha kwanza kauli za viongozi, anaunganisha viongozi ambao ni viongozi wa majeshi wawe na kauli moja peke yake. Kama wameamua kukubaliana kukaa chini kuleta maridhiano, wakubaliane. Lakini kama wameamua kwamba hatukubali, waamue kitu kimoja na watoke hadharani waseme sisi tumekataa. Lakini kama rais atakuwa na kauli yake, jeshi pia litakuwa na kauli yake. Hii italeta migongano ya hatari sana katika taifa la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hayo ni maoni yangu. Sijui maoni yako ndugu msikilizaji na mtazamaji, maoni yako yako vipi? Toa maoni yako hapo. Wewe unahisi nini kitatokea endapo kama hakutakuwa na maelewano mazuri? Nini kitatokea? Toa maoni yako hapo.